Serikali inapanga kusambaza mifuko milioni 6 ya mbolea ya bei nafuu katika nia ya kutimiza ahadi yake ya kupunguza gharama ya uzalishaji wa nafaka nchini, haswa mahindi.
I want to give a commitment on behalf of the president that this price of unga, we are going to bring it down. So far, we have brought it down to about 180, and in another few months will be 140, 130 going downwards. And ultimately, we'll be able to bring this cost under 100 shillings.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alisimulia hatua hizo alipozindua mifuko ya mbolea hiyo jijini Mombasa itakayosafirishwa kwa reli hadi maeneo teule nchini.
Now the government has ordered 6 million bags of fertilizer, and the president has sent me here to come and inspect the program that work is really going on.
Msimu wa kwanza wa mvua mwaka huu ukitarajiwa kuanza mwezi ujao, Gachagua amesema kuwa uzalishaji zaidi ndio jawabu la kero la kupanda kwa bei ya nafaka, haswa mahindi, taifa likiwa na uhaba wa nafaka hiyo kila mwaka, jambo ambalo linachangia bei yake kupanda.
With Kenya Railways, we are in discussion with transporters so that the transportation of this commodity is done very efficiently so that farmers can access the fertilizer at a cost of 3,500. The rest of the cost will be borne by government in time for the planting season.
Kaunti 12 ikiwemo Narok, Uasin Gishu, Trans Nzoia, West Pokot, Migori, Kakamega, Bomet, Kericho, Elgeyo Marakwet, Nandi, Nakuru na Bungoma ndizo zitakazopokea mifuko hiyo kabla ya kati ya mwezi wa Februari.
Exercise has created employment for our young people, and we are very happy, and this is the way to go.
Wakulima watanunua mbolea hiyo inayotolewa na serikali kwa shilingi 3,500 ikitolewa kwa kaunti hizo 12 kwa majaribio ya mradi huo kabla ya kuenezwa kwake zaidi.
Government plans, since we always have a deficit of 10 million bags. In the next year, in the next 2 years, we want to bridge that gap through increased production. Say as a government, we are committed to reducing the cost of unga.
Aidha, Gachagua alisema vijana washirikishwe kama vibarua katika usambazaji wa mbolea hiyo, akisema kuwa hatua kwa hatua bei ya nafaka ingepata kuwa nafuu na kutimiza ahadi ya serikali anayotumikia ya kushusha gharama ya chakula mbali na kukabiliana na baa la njaa.